Mwenzako akipata mazuri yanamtesa, wewe mabaya yanakupa faraja. Kuna watu hii weekend hii kuanzia Ijumaa mpaka kufikia jana wako kwenye sikukuu. Basi kuna wengi wamepoteza maisha katika sikukuu hiyo. Neema amepata kwake furaha, lakini imemtesa. Wengine wamelala jela kwa ulevi na nini, wengine wamekosana na wake zao, wengine wamepata majeraha, kupigwa, kisa na sababu amepata furaha. Ile furaha pia inamdhalilisha kwa kuwa haina kipimo cha al-Islam, cha Uislamu. Lakini wewe alhamdulillah, wacha furaha ukapata msiba kwako unakuburudisha, kwa sababu unajijua mimi ni mpenzi wa Allah. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Allah akiwapenda watu anawaingiza kwenye mitihani. Huu ni mtihani wa Allah, ni dalili kuwa mimi napendwa na Allah. Wasikia raha kuwa umekuwa mpenzi wa Allah. Hivi nikauliza swali, ni wangapi katika sisi amewahi au akipandisha pumzi au akishukisha yuwakumbuka ni neema akasema alhamdulillah? Yani hii hewa tunaovuta ni wangapi twaona ni neema kwa hii hewa ukasema alhamdulillah? Ni wangapi? Nani? Hebu tuinue mikono. Bila shaka maneno ya Allah tabaraka wa taala ni maneno yasiyoanguka aliposema wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, amewamiminia neema zake. Kuna nyingine ziko wazi mnaziona, na nyingine zimejificha hata hamuzitambui kuwa neema. Neema ya hewa ndiyo neema kubwa katika neema za dunia anazozipata mwanadamu, kwa sababu ni neema anayoitumia masaa 24. Hakuna dakika hatumii hewa. Dakika 1440 avuta hewa, si ndio? Ama kuna wengine hawatumii hewa hii? Hakuna. Watu wote wanatumia oksijeni dakika 1440 ndani ya masaa 24, hata ukilala. Lakini kwa kuwa ni kitu hakikatiki kwa mwanadamu, kimekuwa ni mazoea, hatambui kuwa ni neema. Leo nyumba yako unatumia gesi ile ndogo lita 6, na lau itamalizika kwa nusu ya mwezi utagomba sana, domestic war itaanza nyumbani. Mwatumia vibaya nyinyi. Labda ni elfu ngapi? 20 na ngapi? 25, pengine 22. Ungeambiwa ununue kila siku lita 700 za oksijeni, nani angeishi? Na nani angeishi? Lita 700 kila siku. Wanasema wanavioni, Dr. Ibrahim Faqi katika ulama wetu wa Kiislamu kutoka Masri asema mwanadamu kwa siku atumia lita 700 za oksijeni. Wallahi nani angeishi? Lakini haitambuliki. Kwa hivyo Allah akasema kuna neema nyingine ziko dhahiri wazi, tonge, si ndio? Kipiga mchele wako, alhamdulillah, eh? Lakini chakula unakula mara ngapi kwa siku? Na ikizidi ni awamu 3. Hewa unaitumia kila mara. Unakula mchele usiozidi robo, lakini hewa unatumia lita 700. Kwa hivyo wanadamu tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa maneno yetu na vitendo vyetu. Moja katika vitendo vya kumshukuru Allah ni huku kukaa katika vikao vyake Allah. Usisikie uvivu, usisikie uzito wewe kufanya lolote linalomfurahisha Allah, kwa sababu lau angekukuwekea kikwazo ulipe neema moja tu ingekuwa balaa. Neema moja tu. Bwana mmoja ameenda kwa mwanachuoni alalamika, sema shekhe, yafaa kuomba kifo? Amwambia, kuomba kifo haifai. Kwa nini? Sema maisha ninayoishi mimi bwana, kuanzia udogo wangu naishi maisha magumu sana. Kwa nini? Sina hela, sijawahi mimi kuwa na maisha mazuri, naishi ndani ya ufukara tu. Si heri mimi nikaondoka? Kama itaruhusu dini niambie.
Yule shekhe akamwambia, kwa hivyo shida yako hela? Akamwambia ndio. Akamwambia kama kuna mtu hapa mtaani auza anunua macho milioni 50 kwa macho mawili, tamuuzia upate hela? Wewe wachefanya mchezo. Macho, nitoe macho kwa milioni 50. Ashakuwa mkali yeye sasa. Si wataka hela? Huna neema mpaka hata kuondoka duniani milioni 50. Lakini haya macho yaondoshwe kwako. Akawa mkali na kumlani shekhe, mwanga wewe, sijui nini. Kwa hivyo wanadamu tumshukuruni Allah tabarak wa taala. Tumshukuruni Allah tabarak wa taala kwa neema zisizohesabika, kwa neema tunazozijua na nyingine kamwe hatutambui kuwa ni neema. Lakini yatosha neema kubwa ya hizo, anja'alana minal muslimin, kule kutujalia sisi ni Waislamu. Allahu akbar. Wallahi hili la kuwa wewe ni Muislamu yatosha kuwa ni neema kubwa zaidi katika maisha yako, kwa sababu hii ndiyo neema iliyokufanya wewe ni kiumbe mwenye thamani, mwenye faida hapa ulimwenguni na mwenye furaha kesho akhira. Kule kuwa wewe ni Muislamu ndio ukawa ni mwanadamu unaojitambua. Kuna mwenzako kama wewe pengine ana ni msomi upande mwingine, ana cheo, ana mali, lakini anavokojoa mbuzi, kuku wake, mbwa wake, ndivyo anavyofanya. Hatafautishi yeye, hakuna tofauti ya mwanadamu akienda haja na yeye akienda, wote hali moja, hajui. Lakini wewe kwa Uislamu huu yatosha kujua kuna kitu chaitwa tahara, kule kujijua kwamba mimi natakikana niwe msafi, niwe na tahara, mimi sifai kuishi kwa njia hii, mimi sifai kufanya hili, mimi nikifanya hili heshima yangu inaanguka. Hajui. Anatembea na mbwa wake, amemshika mkanda ule wa mbwa, atembea naye aocheni, afanya naye mazoezi, mbwa uchi na yeye uchi, hajui. Lakini wewe unamiza hasa, umepata kitu dira ya maisha, kule kuwa wewe ni Muislamu. Mwenzako akipata mazuri yanamtesa, wewe mabaya yanakupa faraja. Yeye akipata mazuri anateseka nayo, mazuri yanamtesa. Kuna watu hii weekend hii kuanzia Ijumaa mpaka kufikia jana wako kwenye sikukuu. Basi kuna wengi wamepoteza maisha katika sikukuu hiyo. Neema amepata kwake furaha, lakini imemtesa. Wengine wamelala jela kwa ulevi na nini, wengine wamekosana na wake zao, wengine wamepata majeraha, kupigwa, kisa na sababu amepata furaha. Ile furaha pia inamdhalilisha kwa kuwa haina kipimo cha al-Islam, cha Uislamu. Lakini wewe alhamdulillah, wacha furaha ukapata msiba kwako unakuburudisha, kwa sababu unajijua mimi ni mpenzi wa Allah. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Allah akiwapenda watu anawaingiza kwenye mitihani. Huu ni mtihani wa Allah, ni dalili kuwa mimi napendwa na Allah. Wasikia raha kuwa umekuwa mpenzi wa Allah. Jamani, tumshukuruni Allah tabarak wa taala na tudhihirisheni furaha ya neema aliyotupa Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Linasikitisha sana, linasikitisha sana. Na tuwaombea Allah tabarak wa taala wale ambao baada au kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani hukosa kujitambua thamani yao wakarudi kwenye unyama. Inasikitisha kuwa kijana umezaliwa katika imani hii ya Uislamu, imani ya kukufanya wewe una thamani ulimwenguni, una thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala, watembea na neema iliyokamilika. Alyawma atmamtu alaykum ni'mati wa raditu wa Alyawma akmaltu alaykum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Wewe umezaliwa ukiwa na mambo matatu aliyotamani Myahudi mmoja. Akaja kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amwambia, nyinyi kuna aya moja katika kitabu chenu, lau ingeshuka kwetu tungeifanya idi sisi Mayahudi. Watamani ingepatikana kwenye Taurati au kwenye Injili aya hii, lakini wasikia uchungu kwamba aya hii umeibeba wewe ulozaliwa sikio la kulia, ukaambiwa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Likawa neno la kwanza kuingizwa katika masikio yako ni wewe kutangaziwa dini hii iliyo neema iliyokamilika, dini iliyokamilika, neema yake imetimia, na kujijua umeipata dini ambayo Allah amekuridhia. Alafu baada ya Ramadhan ukarudi kule kule ulipokuweko, ukarudi kwenye upuzi, ukasahau ujirani wa Mola wako, ukamsahau mpenzi wako Allah, ukasahau mlezi wako Allah tabarak wa taala. Mwanayo mchanga akimkosa mlezi wake walia, wewe mtu mzima wamkimbia Mola wako, unaisema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahu tabarak wa taala akupa garantia maisha bora, garantia maisha bora, anakwambia ni iko kwenye jambo moja tu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale watakaosema Mola wetu ni Allah, mlezi wangu ni Allah, thumma istaqamu, alafu wakasimama kwenye utiifu wake, utiifu wa la ilaha illallah. Akaipenda swala, akaipenda saum, akaipenda tahara na usafi, akapenda kutoa sadaka, akapenda kila mazuri, kuwa na maneno mazuri, akapenda kuwa na harufu mzuri. Huyu akasimama na la ilaha illallah. Basi mtu huyu alomkubali kwamba mlezi wake ni Allah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hao watu hao walokubali kumchagua mwenye kuwalea wao ni Allah, hawana hofu katika dunia hii, hana uoga katika dunia hii, kwa sababu ajua mlezi wangu ana nguvu, atanilinda na nguvu yake. Hana hofu katika dunia hii ya njaa, kwa sababu ajua mlezi wangu ni Ar-Razzaq, kwa hivyo ataniruzuku kwa hali yoyote madamu niko ardhini. Hana hofu katika dunia hii akiumwa, ajua mlezi wangu ni Ashafi, wa idha maritu fahuwa yashfin, hata nikiugua ni mtihani, lakini yeye ndiye mwenye kuniponya. Anaishi bila ya hofu. Wala hum yahzanun, wala hao walomchagua Allah kuwa ndiye mlezi wao hawatahuzunika duniani, kwa sababu hatofanya mambo ya kipumbavu akajuta. Hivi wewe muangalie yeyote atakayemwepuka Allah mlezi huyu, aingie katika lolote ambalo Allah mlezi wake halipendi, mwisho wake ni majuto. Ni mlevi gani alofurahia jana yaliyompata? Yupo, ila anajuta. Anakuja nyumbani na amemaliza milioni, ameibiwa. Kisa na sababu ni nini? Ni ulevi. Atabakiwa na kujuta. Sasa kwa nini usiende ukamfuata shetani anayekuweka na huzuni na kujuta? Leo umempata Mola wako mlezi wako uliyempoteza kwa miezi 11, alafu ikimalizika urudi kule utokako. Jamani, mtoto mdogo ajua akiwa na mlezi wake yuko safe, yuko salama, yuko kwenye security, hababaiki, hapanic, akijua yuko pamoja na mzazi wake. Kuna bwana mmoja alikuwa akimbilia safari ya ndege, Amechelewa, ndege isimwache, lakini kwa bahati mzuri ikawa ndiyo mtu wa mwisho kuingia, mlango wa ndege umefungwa. Afadhaika, akifika kwenye siti yake akamkuta mtoto mdogo wa miaka 8 hivi amekaa peke yake. Huyu bwana akaanza kujiuliza kama mtu mzima, mzazi, huyu mtoto asafiri peke yake vipi hapa? Akili ikaondoka kwenye mambo yake, ikaja kwa mtoto maskini. Itabidi nimshughulikie, nimlinde huyu mtoto. Akawa akili yake yote amwangalia mtoto anayoyafanya. Ndege ile ikaanza kupaa, na baada ya muda sali moja tu kukaja dharba kali sana. Mtoto yule ndege kuruka, akavuta meza ya kiti ile, akatoa daftari lake akaweka juu, akaanza kuchora michoro yake. Achora gari, achora beskeli, achora sijui nini, achora akicheka, akisema mwenyewe akicheka. Mara ghafla ndege ikaingia kwenye dharba kali. Pilot akaanza matangazo, hali imekuwa ngumu, kwa hivyo kaeni vizuri, jifungeni mikanda vizuri, regesheni meza ndani, kidogo hewa imebadilika. Vilio vikaanza kwenye ndege. Mtoto akaregesha meza yake, akachukua daftari lake akaweka kwenye paja lake, bado achora akicheka. Wazee wote ndegeni walia na kuomba. Mtoto amwangalie yule babu akilia akicheka, akawa sasa mchora yule babu sasa. Anafungua mdomo wake akicheka. Huyu babu asema, huyu mtoto jini hili. Watu ndege mzima wanalalamika, walia na nini, ndege hivi inavyoyumba, huyu hata habari hana. Lakini hana time ya kumuuliza kwa sababu yaona mauti yako usoni. Baada ya muda hali ikatulia, pilot akatangaza sasa tuko kwenye eneo zuri na karibu twaland. Akashusha pumzi akasema, acha nianze na kijini changu. Akamuuliza, mama, ndio uliona vile ndege ilivyokuwa? Ndio. Umeona sisi watu wazima tulivyokuwa tukilia na kuomba? Ndio. Mbona wewe ulikuwa wacheza tu hata una habari? Yule mtoto akamwangalia kwa jicho la huruma, akatabasamu, akamwambia, pilot anaendesha ndege hii babangu, sina wasiwasi, atanipeleka mpaka nyumbani kwa mamangu. Nachokusudia mtoto asema, madamu ndege inaendeshwa na babake, yeye hana nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum. Jamani, ulimwengu huu waendeshwa na mlezi wetu. Watu wote hawana mlezi sahihi katika ulimwengu huu isipokuwa sisi tuliyemchagua Allah. Sisi ndiyo pekee tuliyemchagua Allah Jalla Jalalu. Kwa kumchagua Allah muumba wa ulimwengu huu, yudabbiru al-amra kulla, yeye ndiye anayepeleka mambo yote. Kulla yaumin huwa fi shan, kila siku, yani mambo yote yanapelekwa na yeye Allah tabarak wa taala. Mbona wamkimbia mlezi mwenye nguvu, dhul quwwatil matin? Unamkimbia mlezi tajiri, al-ghaniyul hamid. Unamkimbia mlezi mwenye huruma, arhamur rahimin. Unamkimbia mlezi msemehevu, al-ghafurur rahim. Wamkimbilia nani mwingine asiyekuwa mlezi wako? Mtoto aamini akiwa na babake mambo ni shwari. Umepata bahati, Allah akakupa umri mpaka ikaja Ramadhani nyingine, ukajiamulia kurudi kwa mlezi wako. Tafadhali kuwa na muda wa kufikiri, ujute kule ulipotoka, ufurahie pale ulipofikia, na uwe na matumaini kwa mlezi wako kwamba Allah kabla hujaja kwake yeye ajisifu kwako kwamba sifa yake ni qabili tauba. Allah Allah kabla hujaja kwake, minal azal, katika sifa alizojipa ni kwamba qabili tauba, yuwasubiri toba yako, yeye aikubali toba yako tu wakati wote. Jaza mbingu na ardhi dhambi, madamu umerudi kwake. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul. Jamani, tusimkimbie Allah tabaraka wa taala, tusimkimbie Allah. Twenda kwa nani mwingine? Ardhi ni ya nani unaoishi? Hewa unaovuta ni ya nani? Riziki ni ya nani? Huu ulimwengu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Hivi itakuwa mpaka lini tujazane misikitini mwanzo wa Ramadhani tukimbie mwishoni? Mpaka lini tabia hizi? Una garanti gani kwamba wewe itakuja Ramadhani nyingine bado uko hai? Uondoke ulimwenguni ni tayari kusala, utamwambia nini Allah? Na Allah ameeleza kibaga ubaga kwamba katika watakaoingia motoni watadumu katika moto, wataulizwa swali kwamba ma salakakum fi saqar. Wataulizwa na malaika, hivi moto huu hamukupata habari nao? Huu moto ulivyo hatari, ulivyo. Mmoja katika salafu sale aueleza moto, asema mimma balaghani, katika yalonifikia mimi ni kwamba lau anna rajulan udkhila an-nara lahdhatan, lau mtu ataingizwa motoni mara moja, kuingizwa na kutolewa, thumma ukhrija minha, akaingizwa mara moja na kutolewa kwenye moto, la mata kullu man raahu min natni rihihi, basi akitolewa kwenye moto atakayepambana naye duniani ataanguka, atakufa. Atakayemshuhudia mtu mwenye kutoka motoni atakufa kwa harufu mbaya atakayotoka nayo motoni. Harufu yake itamuua kila atakayemshuhudia, na sura zake mbaya atakavyobadilika. Fama asbarahum ala nar. Allahu tabarak wa taala uliza swali, lipi linakupa uwezo wa kusubiria moto? Wewe umepata chansi ya kukimbia moto, waurudia mwenyewe. Fama asbarahum ala nar, ni jambo gani limewawezesha kusubiria moto? Wanauweza moto kweli? Moto wa Jahannam kama wa duniani hauwezekani, je wa Jahannam? Innaha ladha nazaatan lishawa. Moto wa Jahannam Allah anausifu ni kwamba licha kuingia yule atakayeelekezwa motoni, Allahumma a'idhna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Atakayeelekezwa kwa mwenye moto wa Jahannam, akiuona tu kuushuhudia ule moto, nyama zote zitatangulia. Hajaingia lile feihu Jahannam, lile vuke lake, steam inayotoka pale, basi hajaingizwa yeye kutumbukizwa kule kuulekea, hana nyama, amebaki mifupa tu, uso wote umbaki mfupa, hakuna nyama, skeleton, kwa sababu ya joto kali. Hivi wewe unaamua kuacha swala, wenda wapi? Na watu wa motoni watasema lam naku minal musallin, sababu tuingie kwenye moto huu tulikuwa si wasalina sisi, tulikuwa we are praying temporarily. Swala zetu zilikuwa ni za short time, mwezi mmoja hivi, wengine hata siku 10 zikiisha shakata, mmoja ikifika Idi amerudi alipotoka. Hawa watasema lam naku minal musallin, hawakusema lam naku nusalli, tulikuwa hatuswali, kwa sababu wezekana walikuwa wakiswali Ramadhani tu, lakini minal musallin ni katika wenye kudumu kuswali. Ole wako ukikimbia swala baada ya Ramadhani.
Tuko pamoja jamani? Na una mlezi, mlezi mwenye huruma asiyechoka na wewe, Allah hachoki. Mlezi mpenzi asema lau atajaza mwanadamu anana sama, atajaza dhambi zake ziwe zikiingizwa hapa ardhini mpaka zafika kwenye mbingu, namna zilivyo nyingi, lakini atakaporudi kwangu nampokea. Jamani, ni fursa kiasi gani, ni neema kiasi gani tulioipata. Neema hii ya kuwa tumeingia katika Uislamu, tumezaliwa Waislamu, tumeishi Waislamu. Kwa nini tusiupende Uislamu? Mtoto hupenda maziwa ya mamake, hupenda chakula cha mamake, hupenda zawadi anayoletewa na babake. Kwa nini usizipende zawadi hizi uliloletewa na Rabbuna Allah, na mlezi wetu Allah tabaraka wa taala? Ibada hizi zisiwe ni kifungo kwako. Hizi ni zawadi zatoka kwa mpenzi wako. Wallahi, wanasema salafu saleh walio makaburini, lau waulizwa mwatamani nini huko duniani, wasema twatamani siku moja katika Ramadhani, turegeshwe angalau kwenye Ramadhani siku moja kila mwaka kwenye Ramadhani turegeshwe siku moja. Anta fi Ramadhani, alhamdulillah, nahnu nahya Ramadhan, sisi tunaishi na Ramadhani. Furahia hii fursa, ipende hii fursa. Hakuna mtoto anayechukia zawadi ya mlezi wake. Vipi wewe unaichukia zawadi ya mlezi wako Allahu Rabbul Alamin?